Mwanadamu alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hukai kamwe. Hivyo ndio maneno ambayo tunaweza kufungulia nayo na kuletea taarifa na mambo machache usiyafahamu kuhusu mchezaji wa timu ya Algeria ambaye aliweza kufariki siku ya jana kwa ajali ya gari iliweza kutokea saa chache alipokuwa baada ya kutoka kutumikia timu yake ya taifa. Nikinukuu kama ilivyoandikwa katika vyombo mbalimbali vya habari, anasema mchezaji wa timu ya taifa ya Algeria iliyocheza na Taifa Stars siku chache zilizopita, anayecheza nafasi ya kiungo Bilal Ben Hamouda amefariki dunia kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea hapo jana Ijumaa Juni 10 mwaka 2022, ikiwa ni muda mfupi tu tangu atoke kuitumikia timu yake ya taifa. Taarifa zilizothibitishwa na kituo cha taifa cha runinga nchini humo zinaeleza kwamba Ben Hamouda alikuwa akirejea nyumbani akitokea kuitumikia timu yake ya taifa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo katika mchezo huo alifunga bao moja kwa njia ya mkwaju wa penalti. Ben Hamouda alikuwa na umri wa miaka 24 mpaka anafikwa na umauti na alikuwa akitumikia klabu ya US Alger. Hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kutoka vyombo mbalimbali vya habari ikimzungumzia mchezaji ambaye anakitumikia klabu ya timu ya USM Alger pamoja na timu ya taifa ya Algeria. Nikizidi kulithibitisha hilo, ukurasa wa Instagram wa Algeria National Team umeweza kuthibitisha kwa kuandika "My condolences the death of the local national team player Bilal bin Hamouda." Hicho ndio kile ambacho wameweza kumuenzi nacho. Sasa hapa mimi nakuletea mambo machache usiyofahamu kuhusu mchezaji huyu. Kwanza, alizaliwa mwaka 1997 tarehe 28 Agasti huko Hujot, Algeria, na amefariki jana tarehe 10 Juni mwaka 2022 akiwa na miaka 24. Na jambo la pili usilolijua ni kuhusu karia yake katika ujana. Ameweza kucheza na USM Alger kutoka mwaka 2018 16 mpaka 18, na mwaka 2008 hadi 16 aliweza kucheza USMM Hajoti. Na senior career ameweza kucheza tangu mwaka 2015 16 USMM Hajoti akicheza zaidi ya mechi 10 akiwa na goli moja, na USM Alger ambako alianza mwaka 2017 mpaka mwaka 2022 ambako amecheza zaidi ya michezo 93 akiwa na jumla ya goli 11. Hiyo ni katika karia yake ya uchezaji katika vilabu mbalimbali ambavyo ameweza kuvitumikia katika maisha yake ya soka. Lakini nikiendelea mbele zaidi kwenda kukuletea jambo lingine ambalo hulifahamu kuhusu mchezaji huyu Bilal Ben Hamouda ambaye ametwaliwa katika uzima ule. Mwaka 2021 Ben Hamouda aliitwa na mtu mmoja anaitwa Majidi kwa mara ya kwanza kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Algeria, na ambako walikuwa wakicheza dhidi ya Liberia na ambako walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kuitumikia timu ya taifa. Na mara nyingine tena aliweza kucheza under 23 ambako alicheza mwaka 2019 ambako alishinda goli lake la kwanza katika AFCON ya under 23 ambako ilikuwa alicheza dhidi ya Equatorial Guinea katika wakati wakiibuka na ushindi wa goli 3-1. Lakini mwisho wa siku Algeria hawakufanikiwa kwenda popote baada ya kuja kutolewa na timu ya Ghana. Jambo lingine usilolifahamu kwamba historia kubwa na mambo makubwa aliyofanya mchezaji huyu bwana Belal Ben Hamouda ni kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2017 aliweza kucheza na timu ya Ligue 1 against CR Salzburg katika sub, na aliingia kama substitute, na wakati wakiibuka na ushindi wa goli 4 kwa bila. Walikuwa wanaibuka na ushindi wa goli 4-0. Kwa hiyo hapo ndo machache ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na mchezaji wa timu ya taifa ya Algeria ambaye ameweza kufariki kwa siku ya jana na akiwa na umri wa miaka 24. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini kwamba Ni mangapi ambayo ulikuwa unayafahamu juu ya mchezaji huyu na lipi ambalo linaweza likamfanya akazidi kukumbukwa na wana Algeria kwa muda mfupi na muda mchache ambao ameweza kuitumikia taifa lake kwa ujumla.